Assalamu alaikum
Wa alaikum salam, mambo.
wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa hiyo ni mimi au wewe?
Wewe umesema mambo, nimetikia Kiarabu.
Mimi nimesema asalamu, wewe umesema asalamu alaikum, mimi nimesema wa alaikum salam. Kinafuata nini? Nini kinafuata?
Karibu sana.
Asante sana, nimekaribia.
Karibu sana. Bana, leo tumepata ugeni Mpenja TV, tumetembelewa na Gharib Mzinga, Kilwa Finest, nyota mtangazaji wa kandanda kutoka Azam TV ambaye ametembelea hapa makao makuu ya Mpenja TV tuzungumze mengi kuhusiana na masuala ya kimichezo. Huyu ni commentator wa kwanza kutangaza fainali ya kombe la shirikisho Afrika, timu kutoka Tanzania ikifika fainali ya Young Africans msimu uliotamatika. Niko sahihi?
Ya, kwa maana ya ZBC2 uko sahihi, lakini kuna vituo vingine pia vilitangaza.
Okay.
Ya, kwa hiyo tuko wengi, lakini kwa maana ya ZBC2 ni mimi ya.
Ni wewe. Na baada ya mchezo ule tulizungumza mimi na wewe.
Ya, tulizungumza mengi ya.
Sawa. Karibu sana, hapa ni Mpenja TV, makao makuu. Tuna sehemu nyingi za kuzungumza, lakini karibu nikukaribishe.
Mashallah, mashallah.
Umepaonaje?
So far ni sehemu ambayo inavutia. Ya, inavutia ukiangalia tu unaona kabisa kuna uwekezaji umefanyika. Ya, kwa hiyo hapa my brother from another mother Baraka Addison Mpenja kafanya kitu cha maana kweli kweli. Ya, kwa tunajivunia kuona hiki ambacho tunakiona hapa. So ni bro ambaye ametutangulia, anapofanya kikubwa yeye, unaona na wewe kwamba inawezekana kupita katika hizi njia. Yeah.
Sahihi. Karibu sana. Hapa ni newsroom, sehemu ambayo tunakaa, tunafanya kazi na una vijana huko, kwa hiyo.
Oh yeah. Huyu bwana rafiki yake mkubwa anayemjua yeye ni mpiga picha wa Raja Casablanca.
Mwanae sana.
Ndio mwanae. Shwari.
Bwana,
Nikiangalia sura zao wote ni mwazidi umri. Naomba mniamkie.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam.
ni mara ya kwanza kufika hapa.
Yeah, ni mara ya kwanza kufika kwa maana ya ofisini. Lakini kwa eneo hili nimekuwa nikifika kwa sababu mwenyewe nakaa maeneo ya huku huko Tabata.
Mwenyeji sana.
Mwenyeji hiyo sana tutoe mwenyeji ya.
Kuna tofauti kati ya mwenyeji na mwenyeji sana.
Mwenyeji sana ni yule ambaye anafahamu zaidi hilo eneo. Lakini mwenyeji ni yule mtu ambaye anafahamu tu juu juu. Kwa hiyo mimi nafahamu ile eneo lakini sio sana ya.
Sawa. Gharib, hongera sana kwa kazi nzuri, karibu sana Mpenja TV. Tunazungumza mengi ambayo wana michezo wanatamani kusikia na kufahamu.
Shukran sana kwa hiko ambacho umekisema, kwa maana pongezi ambazo umenipa, lakini ni wapongeze pia na nyinyi. Mmekuwa mkifanya kazi nzuri sana iliyotukuka kwa maana ya kutafuta maudhui ambayo sometimes tunapata tabu kuyapata, lakini asubuhi ukiamka unachukua simu yako tu kiganjani,
Unaingia Mpenja TV unaangalia pale.
unaingia pale unaona. Kwa hiyo niwapongeze kwa hicho mnachokifanya, mambo yanaenda vizuri ya.
Sawa. Kabla hatujafika mbali na kidogo cha kumwambia Mtanzania ambaye ananitizama sasa na kurejea. Mwanamichezo popote ulipo, ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa nakukaribisha rasmi, nazungumza na Gharib Mzinga, Kilwa Finest, nyota mtangazaji kutoka Azam TV. Leo tutazungumza mengi sana kuhusu wachezaji wa kigeni waliosalia kwenye ardhi ya Tanzania ambao bado wao hawajapewa thank you kwenye timu ambazo wanazitumikia, na msimu unaofuata panapo majaliwa wataendelea na timu zao na tutawaona Ligi Kuu Tanzania Bara, Champions League, na ambao watashiriki kwenye kombe la shirikisho pia tutakuwa nao, pasi na kusahau Azam Sports na Mapinduzi pia ipo, hatuisahau. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama, picha na kupa Wilvin Trend. Nguvu kubwa sana tunapewa na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Hawa wanasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uaminifu mkubwa wenye kiwango cha kimataifa. K4S Security, wataalamu wa ulinzi uliobobevu kwa asilimia zaidi ya 100. Na taarifa nyingine nzuri zaidi ni kuhusu Bob Park Latest Movies and Series ambao hawa wanapatikana Sinza madukani na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie kali za mwaka 2023. Narejea, karibu sana. Mwanzo mpaka kufika ukomo utakuwa na mimi na utaenjoy. Karibu. Kuna kile kibasha pale karibu kile umekiona kile?
Ya, nimekiona.
Kiokote kile kibasha.
Nikichukue
Kichukue. Sasa ili tusipae tabu, hivyo vikaratasi vimwage tu hapa vyote.
hapa.
Tusipae tabu. Inaonekana. Idadi yake sina kumbukumbu vizuri ni vingapi, lakini kwenye hesabu
Hesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12.
vingi vichache.
Vingi.
Vingi, lakini vinajibika.
Yeah.
Sijui, kwani sijui hata ni nini.
Humo ndani kuna majina ya baadhi ya wachezaji wa kigeni ambao mpaka sasa hawajapewa thank you. Ikiashiria kwamba msimu unaofuata huenda tukawaona Ligi Kuu Tanzania Bara, maana dirisha bado halijafungwa, kuna uwezekano wa mtu kutolewa na kuongezwa mtu mwingine. Kama tutamuona Ligi Kuu Tanzania Bara msimu unaofuata, utatuambia msimu huu kwake umekuwaje, historia yake kidogo kwa ufupi, kwa namna ambavyo wewe unafikiri anastahili kubaki, kwa nini, ubora wake uko wapi na vingi kumuhusu huyo mtu. Kuna wachezaji pia hapo ambao wanahusishwa kuja Tanzania na usajili wao haujakamilika, tutazungumza na tumechanganya Simba na Yanga.
Okay, ni Simba tuna Yanga.
Karibu.
Ah, shukran.
Kota cha kwanza. Nakusomea jina.
Sawa.
Unacheka.
Huyu anaitwa Che Fondoh Malone. Yeah. Hawa ni mafrancophonies. Yeah, mafrancophonies, kwa hiyo hii inakuwa She. Sio che, ni She. Kwa hiyo ni Che Fondoh Malone. Yeah.
Anahusishwa kujiunga na Simba. Dirisha hili kubwa.
Ah, okay. Ndo ananiambia.
Unafahamu?
Ndo ananiambia, sifahamu.
Haufahamu? Wasifu wake kwa namna moja au nyingine ni beki wa kati kama umemfuatilia. Ni mchezaji wa aina gani? Simba atakwenda kufaidika nini endapo atampata kama ili hilo litafanikiwa kwa 100%?
Che Malone, nachokifahamu kuhusu huyu mwamba ni mlinzi wa kati ambaye anaweza kucheza vizuri kama halfback four, nambari 4. Yeah, ni mchezaji kijana, ni kinda. Sina uhakika sana lakini nafikiri kwenye 21 hapo labda 22. Yeah, ni mchezaji mdogo kwa maana ya umri. Anacheza Coton Sport ambayo inapatikana katika jiji la Garoua ya kaskazini mwa Kameruni. Ni timu ya Issa Hayatou, former president wa CAF. Lakini Che Malone uzoefu kaupata kwenye michuano ya CAF, kwa maana ya kenda Simba ataenda kuongeza kitu kwenye michuano hii ya kimataifa zaidi. Kwa sababu ya huo uzoefu ambao yuko nao. Msimu uliopita alicheza mechi zote akiwa na Coton Sport, alicheza dhidi ya Hilal zote mbili, dhidi ya Mamelodi Sundowns zote mbili, na alifunga moja ya kule Kameruni. Lakini pia alicheza mechi ilikuwa dhidi ya Ahli. Yes, kwa hiyo amecheza takriban mechi 6 za group stage. Yeah, alikuwa anacheza na Goni Ali kama center half, wawili walikuwa na partner hivi. Lakini pia amecheza kwenye chani iliyomalizika ambayo ilifanyika Algeria na Senegal wakawa mabingwa. Alikuwa kwenye hatua ya makundi ambayo Kameruni waliishia pale kama nakumbuka vizuri, na alicheza katika mechi zote. Che Malone anazungumzwa, unajua Kamerun ni taifa ambalo linaangaliwa sana na scouts wengi kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni kwa sababu ya nature ya Kamerun. Tayari imeshajitangaza ni taifa ambalo limeshatoa wachezaji wengi wakubwa. Kwa hiyo Che Malone ni miongoni mwa nyota ambao anatolewa macho na klabu nyingi barani Afrika. Simba kama watamnasa uzoefu wake huu ambao ameupata hapa kwa maana ya msimu uliomalizika, anaweza kwenda kuongeza kitu katika safu ya ulinzi huko nyuma. Lakini tukija tactically ni mchezaji ambaye ana dribbler, yani ni beki ambaye yuko comfortable wa kukaa na mpira, lakini pia kupanda na mipira, labda anaanzisha mashambulizi, ana uwezo kutoka kwenye zoni yake akasogea mpaka katika zoni ya mwisho na akaassist labda ama akafunga au akatengeza nafasi. Nafikiri kwenye mechi dhidi ya Sundowns alifanya sana hayo mabalaa, ile mechi ambayo ilichezwa kule Romni Ajia. Alikuwa na hiyo tabia, alimuona zaidi akiwa anafanya hivyo vitu. Lakini still Simba inategemea wanahitaji kitu gani. Kama wanahitaji experience kubwa sana, pengine sio sahihi, lakini kama wanahitaji experience walau ndogo, basi huyu ni mtu sahihi. Lakini kwa umri wake pia ni mchezaji ambaye unaweza kudumu naye zaidi kwa maana ya muda mrefu, na ndo wakati labda wa kumpa mkataba mrefu, let's say miaka 3 kwa aina hii ya wachezaji. Ingawaje sisi hapa kwetu Wakameruni ni wachache sana ambao wamekucheza hapa kwetu. Yeah, lakini naamini ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kuwafaa wekundu wa Msimbazi.
Cha kwanza tukitenge hapo. Cha pili
Unajua kile nimekipata mbali sana.
Lakini kabla hujafungua, umekiri anawindwa na Simba kwa mujibu wa maelezo yako.
Hapana.
Sawa basi tuache.
Nimetumia neno kama.
Kama.
Yeah.
Okay, tukiache.
Wewe ndio umeniambia habari za huyo kuwindwa na Simba, mimi sijui.
Sawa. Cha pili.
Na Simba ziko nyingi, Simba ya Tanzania.
Simba Sports Club.
Maana kuna Simba ya Uganda, Simba ya Luganzi, alafu kuna Simba ya Kolwezi.
Kuna Simba wa Teranga.
No, achana na Simba ya Teranga, ya nickname. Hiyo nazungumzia Simba kama Simba.
Sawa.
Simba ya Kolwezi, timu ya DRC. Stephane Aziz Ki.
Anabaki Young Africans pasina shaka. Thank you kwake haijapita bado. Msimu uliokwisha ni mmoja wa nyota ambao alikuwa na performance nzuri sana kwa msimu mzima. Kwa namna ambavyo ulimtazama akisalia msimu unaofuata, tutegemee kumuona Stefan wa aina gani na kile ambacho alikiproduce msimu uliokwisha kilikuwa kikubwa kiasi gani
Sikumbuki namba sahihi za assist na mabao, sikumbuki vizuri, lakini hajavuka 15 nafikiri, yani ukiplus assist na mabao hajafika 15 kwenye msimu wake wa kwanza, lakini kama amehusika kwenye 10 mabao, let's say kwa ujumla wake kahusika labda kwenye mabao 10, inawezekana ikawa ni mwanzo mzuri kwa mchezaji kama Stephane Aziz Ki. Lakini umesema huyu thank you haijapita. Ya, haijapita thank you. Nafikiri ni miongoni mwa wachezaji wenye potential. Yaani sifikirii kama anaweza kuachwa na Yanga kwa sababu amecheza kwenye kiwango walau kinaridhisha. Unajua Aziz Ki hajacheza kwenye kiwango kile ambacho pengine watu wengi walikuwa wanamtarajia, na mimi pia, mimi nimeanza kumjua Stefan akiwa Ivory Coast. Yeah, kuna site ambayo nilikuwa natumia kuangalia ligi kuu ya Ivory Coast. Baadhi ya mechi nilikuwa naona. Yeah, kwa hiyo nilikuwa nimemjulia Stefan kule. Aziz Ki alikuwa anacheza Stephane Aziz kule mbele. Ibrahim Karim Konate, kulikuwa kuna Omar Diakite. Omar Diakite walikuwa wanacheza pamoja kule mbele. Baadaye Omar Diakite akaondoka. Hata ile ASEC wakati tunakuja kucheza na Simba hapa, Omar alikuwa tayari ameshaondoka, alienda Salzburg ya Austria ambako na baadaye pia Karim akaenda kujoin. Lakini Stefan hakwenda hiyo safari, yeye akabakia hapa hapa. Lakini ni mchezaji ambaye alikuwa MVP huo msimu wa mwisho ambao wanatoka kule, MVP kwenye Confederation akiwa na ASEC, alifunga mabao matatu. Yanga walipomleta walikuwa wanatarajia pengine angeshine kama alivyoshine akiwa ASEC, lakini ilikuwa tofauti. Hajacheza kile kiwango ambacho alikuwa anacheza ASEC mpaka wakati huu tunapozungumza, lakini ni msimu wa kwanza plus ugeni.
mpaka sasa.
Unajua ni mchezaji ambaye ndo ameleni kwenye msimu wake wa kwanza. Amejifunza vitu vingi vinavyoendelea, amejifunza utofauti wa ligi hii na ligi ya Ivory Coast. Lakini pia aina ya wachezaji, style of play, coach, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini kabisa ni bidhaa ambayo pengine msimu unaokuja ikang'ara zaidi, kwa sababu msimu wa kwanza tayari ameshajifunza vingi kupitia hiyo, na umashuhuri ameupata zaidi kwenye set pieces, kwenye mipira ya free kick ameonekana kuwa bora zaidi. Hata kumbukumbu nzuri wanayo wananchi dhidi ya mtani wao wa jadi, kwa maana ya Simba, alifunga free kick moja nzuri sana, lakini pia amekuwa akisababisha mabao. Kiacha free kick za kufunga moja kwa moja, amekuwa akisababisha mabao ya aina hiyo. Anapiga free kick, magolikipa wanatema, wanaunganishia. The like of mechi dhidi ya Azam FC, mechi dhidi ya Namungo kule, yani Kibangala enda kumalizia, na mechi nyingine, kuna mechi alifunga free kick ya moja kwa moja dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hakuwa labda na mchango mkubwa kwa kiwango hiko kwenye open play, lakini kwenye set piece, kwenye free kick alionekana na kitu, na ndio maana hata Nabi ulikuwa unaona alikuwa mpi pressure kubwa. Kuna baadhi ya mechi alikuwa anamweka benchi, mechi muhimu, unaona hii mechi ni kubwa, lakini Stefan yuko benchi. Na ukubwa wa Stefan unajiuliza kwa nini amekaa benchi, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa analalamika kwamba kwa nini Stefan amekaa benchi. Maisha yalikuwa yanaendelea tu. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji ambaye naamini msimu huu huenda akawa ameboreka zaidi, ataboreka zaidi ukilinganisha na kilichotokea huko nyuma. The Stallion national team ya farasi wa vita, hawa Burkina Faso wana talents nyingi sana maeneo mbalimbali, lakini still Stefan wako naye kwenye kikosi na baadhi ya michezo huwa anaanza. Kama sikosei, mchezo wa mwisho waliocheza Stallion alianza na tayari wamesha qualify kwenda katika AFCON. Unatarajia pia Stefan naye ataenda kwenye AFCON, yeye partnership yake nzuri na Dango Ouattara kwenye safu ya ushambuliaji, unaona kabisa kuna kitu.
Kifupi sana, ukipewa nafasi ya kuamua Stefan abaki Young Africans ama aondoke kulingana na kile ambacho alichoonyesha msimu uliopita.
Abaki.
Sijamaliza, umeshajibu.
Nishajibu abaki.
Na sawa.
Mzuri.
Tena. Cha tatu sasa.
Kinyamwezi. Kinyamwezi.
Kubali na kubali.
Huyu sijui nani sijui. Maskini ya Mungu. Kuna wengine nitashindwa kuelezea hapa.
Wewe funua twende. Nani?
Badman Yannick Bangala Litombo.
Banga. Msimu juzi alikuwa MVP wa ligi kuu ya NBC. Msimu huu bahati haijawa kwake, hajachukua tuzo hiyo, lakini amekuwa muhimili mkubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa alichokionyesha, unamuona akibaki Young Africans msimu unaofuata.
Yeah, yani nafasi ya kubaki ipo. Unajua kuna kuona kubaki ni swala la uongozi na mchezaji, lakini nafasi yake, nafasi
Maoni yako hapa sasa.
anayo nafasi Yannick. Yeah, kuna unajua kwenye football kuna kupanda na kushuka. Hiyo inatokea. Yannick msimu uliopita kama ameshuka kidogo, sio kama ameshuka ndo kwamba alikuwa hafai kabisa, lakini kuna alipungua kidogo makali. Unajua Yannick kaanza kucheza mpira muda mrefu. Yeah, kwa hiyo
Mwaka gani hivi approximately?
kwa makadirio ya haraka haraka siwezi kukumbuka hasa ni mwaka gani, lakini muda mrefu anacheza mpira. Yannick ametumika kwa kiwango kikubwa kwa misimu mingi tangu akiwa sehemu ambayo hakucheza sana mpira ilikuwa ni FAR Rabat ya Morocco, lakini akiwa Vita alicheza kwa muda mrefu sana, walikuwa wanamtumia sana kama mlinzi wa kati, kama kiungo wa ukabaji, na anaweza kuzicheza vizuri hizo nafasi. Alikuwa anacheza na Bopuli Bompunga.
Rudia tena jina hilo.
Bopuli Bompunga, Botuli Bompunga, sio Bopuli, Botuli Bompunga, jamaa fulani hivi. Yeah, alikuwa anacheza.
Muonekano unatishia.
Yeah, anatisha. Kwa hiyo alikuwa anacheza yeye pamoja na Yannick hapa nyuma, lakini baadaye kuna mechi ambazo Nelson Munganga ambaye ni holding midfielder alikuwa yupo, alikuwa anacheza yeye. Anacheza yeye juu alikuwa ni Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji ambaye katumika muda mrefu. Amekuja hapa msimu ule wa kwanza akiwa na Yanga, unajua anataka kuprove tena. Timu ina uhitaji, wameleta wachezaji wengi, imeclick na Yannick naye alicheza vizuri sana kwenye msimu wake wa kwanza mpaka anashinda tuzo ya MVP. Unajua kuwa MVP kiungo ukabaji au beki wa kati ni ngumu. Na unajua msimu uliopita Yannick kacheza zaidi kama kiungo, kama beki wa kati. Lakini kama utakumbuka vizuri ndio msimu huo huo uliopita ambao Bakari Nondo Mwamnyeto ilikuwa kama amedrop hivi kiwango. Sio? Lakini angalia Bakari ame rise, kiwango chake kimeboreka sasa hivi. Hali ambayo imetishia nafasi ya kwake yeye, kwa maana nafasi ya Yannick. Lakini ukiachana tu na Bakari, kuna Ibrahim Bacca ambaye kadri muda unavyozidi kwenda anaonekana anacheza beta kwenye lile eneo. Immaturity ni mdogo kwa maana ya experience yake kwenye timu kama ya Yanga ikatoka KM, lakini akaja kucheza kwenye timu ya Yanga taratibu ameingia kwenye kikosi, anaonekana anaimarika zaidi kadri muda unavyozidi kwenda. Amecheza michuano ya CAF, kaaminiwa, ikafikia hatua sasa Nasreddine Nabi akawa ni Baka tu, kila mechi Baka tu. Maana yake sasa Yannick automatic anatoka kwenye lile eneo. Na Dickson amekuwa akitumika kama mlinzi wa kati au pembeni. Wakicheza back three anatumika pia kwenye wale wachezaji watatu wa kati. Kwa hiyo Yannick akawa amepoteza ile nafasi. Hali ambayo imepelekea asogezwe kama kiungo ukabaji. Kiungo ukabaji anaweza kucheza, lakini still ni Khalid Aucho anaonekana kuwa better zaidi ya kwake yeye. Lakini pia ufanisi wake kwa ujumla wake ulikuwa unaonekana kuwa sio mzuri. Sasa kama mchezaji msimu wa kwanza ambao umefika alicheza kwenye kiwango cha juu, msimu wa pili akadrop, haimaanishi msimu huu umwache, kwa sababu si ana mkataba tena na club wa mwaka mmoja. Haimaanishi umwache, endelea kuwa naye, mrudishie yale makali yake. Na sasa hivi anakuja kocha mwingine, amekuja kocha mwingine, maana yake anaweza akamnyanyua huyo mchezaji ambaye tayari ameshaonyesha kuwa na potential, ana uzoefu wa kutosha. Juzi tu hapa akacheza finali yake ya pili ya CAF Confederation, sio? Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye, yani unapozungumzia wachezaji wazuri kwenye hizi kanda zetu hizi Sub-Saharan, Yannick Bangala ni miongoni mwao.
Huwezi kumwacha.
Kwa hiyo kumwacha Yannick itakuwa tu umemwacha, lakini haimaanishi kwamba ni mchezaji mbaya. Yeah.
Kitenge hicho. Unaruhusiwa kuokota, na kama mchezaji husika maelezo ni machache pia unaweza kufanya hivyo. Sio dhambi.
Ah, sawa. Haya.
Kinyamwezi.
Kinyamwezi. Hiki cha nne hiki. Joyce Lomalisa Mutambala.
Anasalia.
Sijui kama anasalia.
Mgagaziko.
Sijui kama anasalia au la, lakini ni mchezaji mzuri pia. Yeah, mchezaji mzuri, couple of assists, sijui 4 sijui 5 vile. Yeah, ameassist, ana mchango mkubwa.
Mzuri, experience yake ni kubwa, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wametumika muda mrefu. Lomalisa AS Vita Club, katoka AS Vita akaenda zake Belgium, akudumu, akarudi tena Afrika, akaenda kucheza Angola, katoka Angola amekuja Tanzania, lakini alikuwepo kwenye kikosi cha AS Vita kinacheza Champions League Final 2014 kama nakumbuka vizuri, dhidi ya Entente Setif. Alikuwepo kwenye kikosi cha Young Africans juzi ambacho kimecheza finali ya Confederation, lakini pia alikuwepo kwenye kikosi cha Leopard kilichobeba ubingwa wa CHAN mwaka 2016 akitokea mbavu ya kushoto, yani yuko katikati pale. Ni mchezaji ambaye ana experience namna hiyo, unaanzaje kumwacha?
Sawa. Amekuwa ingia toka sana kwenye kikosi, kusil namba imekuwa changamoto.
Ya fullback lefty, Kibwana ana perform naye, kwa hiyo anatakiwa naye kupambana. Yeah.
Cha ngapi hicho? Cha tano.
Hiki kinakuwa cha tano. Kimoja si umetupa hapo chini, unataka kiokota, unaokota.
Naokota hichi hapa nimeweka juu.
Saido Ntibazonkiza.
Natabiri maelezo yake huenda akawa mafupi sana kutokana na kile ambacho amekifanya msimu uliokwisha.
Yeah, of course. Kwa Saido sina maneno mengi. Sina maneno mengi sana kwa sababu ana uzoefu mkubwa. Shacheza kamaliza Saido huko kwenye Ulaya huko sio wapi, top of flight kacheza ya Ufaransa. Amerudi hapa Young Africans mwaka wa kwanza kawasha. Msimu huu sasa ambao ndo swali la msingi lilipo. Top scorer. Huyo ana maelezo mengi.
Tenge.
Kitenge Pascal au Maulidi. Huyu sikuta Pascal Kitenge.
Funua soma Sheikh.
Jezi Ducapel Moloko. Uliza swali lako.
Alichokionyesha msimu uliopita, uwezekano wa kubaki upo na kilikuwa na ukubwa kiasi gani ukilinganisha alichokionyesha msimu uliopita na miaka ambayo umeanza kumtazama Moloko akiwa kiwanjani kwenye ubora wake?
Moloko mchezaji mzuri ya, kuna neno tunatumia tunasema objective player. Yaani mchezaji ambaye pengine hakuvutii sana ukimwona uwanjani anacheza, lakini ni mchezaji ambaye ana matumizi maalum kama Deus Kaseke tu ndo sampuli hii.
Kipenzi cha mfumo.
Yes, yani ni mchezaji fulani wa kimkakati, wa kimfumo. Kwamba huyu kwenye mfumo ananifaa. The like of kule Simba wana Kibu Dennis. Yeah, mchezaji ambaye pengine anaweza sikuvutie, lakini kimfumo ana faida. Anacheza juu ya wale walinzi wawili double pivot, yeye yuko juu kule, kwa yeye Chama na Ntibazonkiza, sio? Timu ikiwa na mpira msaada, timu haina mpira yeye anavunjika hapa, anaungana na hawa wawili wakati wanatengeza sasa solidification ya watu watatu, ndo sampuli ya Jezi Moloko.
Umenikumbusha kitu. Kila baada ya mwezi mmoja ama wiki mbili tatu kupita, Simba anapost goli la Kibu Denis kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Na leo pia limepostiwa kama nitakuwa nakumbuka vizuri. Jana nafikiri kuamkia leo.
Ya kafunga goli, ana nguvu Kibu. Piga shoot hivi likaingia. Yeah.
Sio kesi, tuendelee na.
Moloko Jezi Ducapel ni mchezaji mzuri, lakini unajua objective player ilivyo. Yaani anaweza kaja kocha mwingine alafu asivutiwe na wewe. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao ninahisi pengine akaja kuathirika na kocha anayekuja. Pengine, lakini ni mzuri. Chini ya Nabi alikuwa yeah, super.
Super.
Kama Tuisila.
Ambaye tayari kapewa thank you.
Tuisila bwana mwaga mwanangu. Alikuwa namkubali yule.
Mshikaji wako sana.
Sio mwanangu kwa maana ya ushikaji.
Yaani mwanao unamkubali uwanjani.
Pire. Moses Phiri. Moses Phiri
Ingia toka.
injury nafikiri. Majeraha yamemweka nje. Hata aliporudi nilipata taarifa kwamba alikuwa yuko fit, lakini kocha alisema subiri kwanza, kwa maana ya kumsubiri apone kabisa. Moses Phiri ni mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri, tangu akiwa Zambia na Zanaco, sio mpaka akiwa Simba, 10 goals kafunga, sio
Amepokwa namba isivyo bahati.
kapokwa namba. Unajua Moses sio typical number 9, ni false. Lakini Robertinho anaonekana anaenjoy kucheza na mshambuliaji wa mwisho ambaye ni Jean Baleke. Yeah, kwa hiyo amepokwa namba. Wana Simba wenyewe wanaona kabisa kwamba Moses Phiri alikuwa ni mchezaji mzuri wakati anacheza, yani anafunga, yani walikuwa wameridhika, walikuwa hawana shida na Moses. Lakini aliyekuja ni Jean Baleke ambaye na yeye anafanya biashara ile ambayo Pili alikuwa anaifanya.
Hawaulizi.
Kwa hiyo hamna anayeuliza. Unaona, yaani inaendelea tu kuwa inawauma kwamba Moses, umeona, lakini ambaye yupo anaifanya hiyo kazi ya Moses. Sawa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unapotaka kuwa na timu yenye quality, timu yenye ubora mkubwa, inabidi uwe na kikosi kipana. Kwa hiyo ukiwa na Moses yuko bench, let's say Baleke kaanza au Moses kaanza, Baleke yuko bench, maana una timu nzuri. Yeah, una timu nzuri. Kwa hiyo Moses Phiri kwenye kufanya abaki
Abaki vinne hivi.
kule
4 cha 5 hicho hapo.
sijui nani, sijui Pape Ousmane Sakho.
Kuna ambao maoni yao asilimia kubwa yamelalia upande wa Sakho, ni mchezaji wa kucheza na majukwaa sana. Akipata nafasi ya kucheza iwe ni kuanza ama kutokea bench, outcome sio kubwa kuliko mtu kama Kibu Denis ambaye yuko direct, mpira wa moja kwa moja, kushambulia na kurudi kuzuia. Kwa Sakho imekuwa tofauti. Unaliona hilo?
Kucheza majukwaa. Sakho ana msaada. Ana msaada. Inawezekana anacheza na majukwaa lakini msaada upo. Yeah, mchezaji mzuri ingawaje hajacheza kile kiwango cha Teungueth.
Mpaka leo.
Yeah, bado. Hata huo msimu wa kwanza ambao ndio unaonekana kuwa yuko beta hakucheza. Mimi nilimuona kwenye baadhi ya mechi, hususan mechi za Zamalek. Wanachukua chuma 4-1 pale Misri. Sakho anawapiga chuma Zamalek. Sakho, kuna Mamuri Niang ambaye alikuwa anacheza kama mshambuliaji wa mwisho. Alafu pembeni kuna Jibrila Sila. Unamjua?
Yeah. Tuendelee.
Jibrila Sila katambulishwa Azam wewe.
Tuendelee.
Usiwe na wasiwasi. Yeah, kwa hiyo alikuwa na kiwango bora. Msimu wake wa kwanza na Simba alikuwa beta pia. Mpaka akashinda tuzo ile ya goli bora. Msimu wake wa pili huu hakuwa bora sana. Kidogo kama ameshuka hivi, lakini ndo yale kama kesi ya Yannick kwamba kwenye mchezaji anapanda na kushuka, sio? Huu msimu mwingine unatakiwa kumvumilia. Unapokuwa na mchezaji wa kaliba hii ambaye hadi kwenye kikosi cha Simba wa Teranga anaitwa na anapewa nafasi ya kucheza, sijui unapata wapi nguvu ya kusema kwamba aondoke. Ni mchezaji mzuri, unaweza kumwacha let's say kwa business, amenunuliwa huko na kwa fedha nyingi, unaweza kumwacha, lakini sio mwache tu useme kiwango hana, hapana.
Apewe nafasi abaki.
Apewe nafasi ya
Tuokote.
shika hela
Tuokote kama maokoto. Ile okoto ile.
hilo koto.
Endelea. Ili itakuwa la mwisho mwisho.
Sadio Kanouté. Putin.
Yes. Tunatamka kwa pamoja.
Yeah.
Sawa.
Huyu basi huyu anabaki. Watu mtamka kwa pamoja, huyu anabaki.
Anabaki.
Ana baya, anabaki.
Sawa.
Kiungo mzuri, kiungo mzuri, kiungo mgumu ambaye anakuofa meaning of box to box. Ana uwezo kucheza vizuri kwenye box la pili, akasaidia pia kwenye box la chini la ulinzi. Yeah, kiungo mzuri kucheza kwenye box zote mbili. Naiona kwake.
Eneo la katikati kiungo wa chini Simba amebaki Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin ambao hawa wanaonekana kuwa na namba ya uhakika. Simba wanahitaji mtu kwa namna ambavyo ukiangalia thank you zao ambao wana uhakika wa nafasi kwa msimu uliopita.
Kwani Kapama ameondoka?
Wana uhakika wa nafasi Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté. Kuna thank you tumeshaziona hapa za kiungo mkabaji kama Sawadogo na wengine ambao wameshapewa mkono wa kwaheri. Simba watafanya usajili wa mchezaji wa chini kiungo mkabaji. Ukipewa nafasi ya kuchagua kati ya Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté, mmoja ampishe mgeni anayekuja aungane na mmoja ambaye anatakiwa kuanza, utamtoa nani kati ya wawili, mtoe mmoja?
Kwanza nikusahihishe, Mzamiru na Kanouté ni advanced. Yeah, viungo wanaonekana kuwa ni washambuliaji zaidi kuliko kwenye kujihami. Mzamiru ni nambari 8. Of course kwenye mifumo unaweza kwa offer kama wakaba.
Wanashuka chini na kuzuia.
Yes, kwenye mifumo unaweza kuwapa hiyo advantage kwa sababu sasa hivi kuna hii 4-2-3-1 double pivot ambayo wakiwa wawili pale, manake mmoja anasogea juu anakuwa nambari 8, mmoja anakuwa kiungo kabaji.
Double pivot wanatumika hivi.
That time alikuwa anacheza Jerison Fraga. Fraga labda na Lari au Mkude na Lari, manake mmoja anakuwa ushambuliaji, mmoja anakuwa kiukabaji. Kama timu haina mpira, huyu mmoja anashuka chini kutengeza wawili, sio? Hiyo ipo, lakini kwa kesi ya kiungo kabaji Simba tangu msimu huu unaanza, mimi binafsi tatizo kubwa la Simba msimu huu ilikuwa ni hilo eneo, holding midfielder, kiungo wa ukabaji, defensive, kiungo wa ukabaji ambaye anaweza kufanya kazi nzuri akawalinda hawa walinzi hawa mabeki wawili, alikuwa anamkosa. Na kama unakumbuka Zoran Maki alikuwa kuna kipindi hadi Augustine Okrah anamweka kwenye hilo eneo, yaani kwenye ile kutapatapa tunasema, hadi Augustine Okrah ambaye ni winga alikuwa anamchukua anamweka kwenye hiyo position. Nasoro Kapama alikuwa anacheza pia, alikuwa anaonekana bado quality Ile. Erasto walikuwa naye, lakini bado unajua Erasto akacheza muda mrefu, quality sio ile. Kanouté wanamtumia hapo pia, quality sio ile. Yaani kiungo ile defensive zaidi pase, kama Fraga ama kama Yannick kwa upande wa Yanga, sio kiungo aina hiyo kama tutumie nani? Tutumie
Hata Tanzania sawa.
Twende Europe kama N'Golo Kante, kama Claude Makelele, sawa, aina hiyo ya viungo, umeelewa? Viungo ambao anakuofa ulinzi, yaani anakulinda, umeona? Ndio walikuwa wana miss aina hiyo ya kiungo, ikawaathiri sana. Lakini ukisema kiungo gani mgeni ambaye kiungo mgeni ambaye atachukua nafasi sawa, wawili hao wawili wataendelea kuwepo, Mzamiru na Sadio waendelee kuwepo, ila kiungo sasa ambaye atakuja kupartner na hawa, umeelewa, kwenye hiyo eneo ya double pivot ambaye atakuja kupatana naye, maanake wote ni wazuri, Sadio mzuri, Mzamiru mzuri.
Mtoe mmoja hapo. Mtoe mmoja.
Sasa
Sio mtoe aondoke Simba, mtoe akae mbao ndefu aanze mmoja.
Sadio na Mzamiru, kwangu mimi nitaenda kwa Sadio kwa sababu anafunga.
Sawa. Umenizungusha sana, umejibu.
Yaani sifa ya ziada, wote ni bora. Nimempa sifa ya ziada kwamba huyu anafunga pia.
Anafunga. Tuokote.
Mzamiru kwenye kuskosko hapa
Changamoto. Tuokote.
changamoto, lakini alikuwa na kiwango kizuri.
Haipingwi. Soma jina.
Jean Toria Baleke Otos,
Mshambuliaji kinara kwa Simba.
yeah, former player, nyota wa zamani wa Stade de Lemba. Stade de Lemba. Stade de Lemba ni Standard de Lemba ya Kinshasa. Pale Kinshasa ile ligi ya wilaya ile. Kawasha sana.
Ligi ya wilaya.
Na alikuwa anapanda mpaka hewani, yani alikuwa akiruka hivi juu anacheza mipira ya kichwa, ndo akampa jina la Toria. Toria ni ndege fulani hivi. Unajua Toria sio jina lake halisi. Yeah, ni ndege fulani huko kwao huko DRC huko, ndo akapewa Jean Toria Baleke Otos.
Sina shaka anabaki huyo.
Yeah, huyu ana maneno mengi huyu anabaki, ana baya.
Ukiangalia alichokifanya msimu huu. Anabaki.
Jean Baleke, yeah, ana baya. Na huyu msimu ujao kwenye Uhai na Uzima tunataka kuona ile bato ya upachikaji mabao kwa Fiston Mayele na Jean Baleke, Sadio, I mean Saido Ntibazonkiza, the like of huku kuna Jibril Sila linafunga nalo, Idris Mbombo Ilunga, naona watu wa Prince Dube,
Na yeye. Kennedy Musonda.
Kennedy, yeah, Kennedy katoka Zambia, top scorer, ingaje kapitwa na Andy Boyeli mwishoni.
Sawa.
Andy Boyeli ndo kachukua ubingwa, kachukua kombe la ufungaji bora. Unamjua Andy Boyeli wewe?
Tumebakisha kimoja tu pale.
Aba Yellow. Tumebakisha kimoja pale, lakini hapa mimi nina kimoja.
Kimoja. Juma.
Juma Shaban, mwanajeshi kutoka Bemba.
Msimu uliopita kwenye michuano ya kombe la shirikisho na kunako pia ligi kuu Tanzania bara, ilikuwa ni ingia toka, nafasi ilikuwa ya moja kwa moja kusema kwamba hii ni ya kwake kutokana na namna ambavyo kocha Nabi anaifundisha timu yake na mashindano mengi ambayo Young Africans walikuwa nayo. Msimu unaofuata tutarajie kumuona huyu kwa namna ambavyo alizalisha msimu uliokwisha.
Unajua Nabi alikuwa kocha fulani hivi wa kubadilika badilika na alikuwa na matumizi tofauti ya kimfumo. Kuna muda alikuwa anafanya rotation. Yaani unaona kabisa hii ni rotation amefanya kwa sababu walikuwa na mechi nyingi, mashindano mengi, sio? Kwa hiyo alikuwa ana Juma, sio kama ilikuwa ingia toka, lakini kuna hiyo rotation anaifanya. Kuna muda ambao unamhitaji Kibwana Shomari kipindi ambacho timu inacheza na back four. Kibwana Shomari, kwa sababu Kibwana Shomari sio bora sana kwenye kutengeza nafasi mbele, lakini ni bora sana kwenye kujihami, ulinzi. Yani ukitaka huduma ya ulinzi atakuthibitishia ulinzi utaupata kwa usahihi. Kwa hiyo tukicheza na back four, Kibwana Shomari ana faida zaidi. Tukicheza na back 3, maana unakuwa na wing back, sio? Hapo ni Juma Shabani.
Anabaki.
Juma Shabani anabaki, maanake huyu ana uwezo kuofa kule mbele, akatengeneza mabalaa kule mbele, sababu ana hiyo pumzi, ana hiyo energy kwenda mbele na kurudi nyuma, kwenda mbele na kurudi nyuma. Kwa hiyo huyu anabaki, uzoefu wake ni mkubwa.
Tumalizie.
Huyu ndo na
Soma Sheikh. Sijui.
sikuta Gharib Mzinga.
Umecheza mpira wapi Sheikh?
Anabaki anaondoka.
Mtihani mzito huo.
Mamadou Doumbia.
Nimeuona. Huo mtihani mzito Sheikh. Alafu umekuwa wa mwisho.
Ulifanya makusudi nini?
Anabaki, anaenda.
Au ndio maana vitu vya kule? Ndio maana vitu vya kule.
Umekitupia wewe mwenyewe.
Mamadou Doumbia.
Anabaki anaenda. Mtazamo wako.
Bwana, unajua kusema anaenda, mimi na huruma. Na huruma. Unajua kaja kutafuta maisha unajua. Sio?
Hela.
Kaja kutafuta maokoto huko. Na kavaa medali ujue.
CAF Confederation ndio.
Si ndio?
Ya ligi kuu pia.
Na ligi kuu kavaa medali zote.
Azam Sports kama
Huyu hajavaa tu ngao ya jamii. Mamadou Doumbia. Msimu mmoja utoshi kumhukumu kusema kwamba ameshindwa aondoke. Najua dhana ya wengi pengine wanatamani kuona hivyo. Lakini ni mchezaji ambaye ni mchezaji ambaye ana mamlaka, anajiamini kwamba mimi nina kitu. Unajua mchezaji wa hivyo? Kuna ule mchezaji ambaye yani anacheza ligi fulani, yani anajijua vizuri, anajua alikotoka, afu anaingia kwenye ligi fulani, afu anasema nyinyi mnamuona, huyu anazingua fai. Yeye mwenyewe anakuambia no, mimi naweza. Yani anaona tu kuna vitu haviko sawa. Ndio naona mind ya mshikaji Mamadou Doumbia ya kucheza kwenye kikosi kama Stade Malien cha Mali first 11 sio kitu kidogo brother. Ni timu kubwa sana Stade Malien. Unafahamu hilo? Ni timu kubwa.
nakuelewa.
Sitaki kulinganisha na timu hapa, naweza nikasema kuliko timu yako ukaanza kunena lakini timu kubwa kuliko timu yako.
Timu yangu timu gani? Timu gani?
Hiyo timu yako unayoshangilia yoyote ile, Stade Malien ni timu kubwa kuliko timu yako wewe.
Nakutajia timu yangu.
Taja.
Chelsea.
No, ya hapa Bongo.
Chelsea.
Ya hapa Bongo. Yaani Stade Malien, narudia, Stade Malien ya Mali ni timu kubwa kuliko timu yako ya hapa Bongo unayoshangilia.
Unanilazimisha sasa.
Yoyote ile unayoshangilia. Nafikiri nimeeleweka.
Nimeelewa.
Yeah, Stade Malien hawa walianza kuwa wakubwa before timu yako.
Dunia ndogo twende.
Sawa. Yeah, kwa hiyo kucheza kwenye kikosi kama kile na kikosi ambacho kinatoa potential nyingi. Wachezaji wengi wakubwa wamepita pale. Sio kitu kidogo. Kuwepo kwenye national team ya Mali, the Eagles wanaitwa, sio tai. Sio kitu kidogo pia. Ni Mamadou Doumbia. Kwa hiyo huwezi kuniambia huyu ni mchezaji dhaifu, ni mchezaji ambaye hafai, hapana. Naamini haijatosha, unajua haijatosha. Yaani sidhani kama imetosha kusema bwana Mamadou Doumbia hafai. Ni mchezaji mzuri, wamwangalia msimu huu. Alafu na heshimu sana mimi binafsi. Kwa namna ambavyo nafahamu football, kwa uelewa wangu, when it comes defenders, unazungumzia West Africa. West Africa kuna defenders wazuri sana. When it comes kwenye attackers, wala usende West. Attackers West kwa maana ya ligi ya kusawili kwenye ligi ya ndani, washambuliaji wengi wa West hapa hawafanyi vizuri, viungo wengi wa West hapa hawafanyi vizuri. Lakini walinzi West. Kwa hiyo huyu ni Mwest huyu. Ana baya.
Sawa, anabaki.
Anabaki.
Sawa. Gharib, tumemaliza, lakini na kimoja cha kumalizia. Umelazimisha sana kuhusu timu yangu hapa. Nimejaribu kukataa, nimekutajia timu yangu, umenitoa mchezoni, sawa. Kila lenye kheri. Shika hii microphone.
Microphone.
Hii sasa hivi ya kwako. Shika na shilingi 500. Hapa ni mahali A, hapa ni mahali B. Hizi ni project za viwanja vya mpira wa miguu.
Sijakuelewa. Mali A?
Project ya kwanza, project A, project B za viwanja vya mpira wa miguu.
Mahali, okay, mahali A.
Hii ni ya Simba Sports Club, hii ni Young Africans. Hawa ni majanti wa Tanzania. Una shilingi 500. Hii viwanja vimebakisha 80% kukamilika kwa ujenzi wake. Hii ya kununulia material ambayo ukinunua hapa ama hapa uwanja unakamilika. Gharib Mzinga wa nafasi hiyo ya kufanya kutoa hiyo pesa ili project hizi mojawapo ikamilike. Huwezi kuchangia vyote, unachangia kimoja.
Na lazima iwe Simba na Yanga. Tufanye na Mungu na Geita.
Lazima iwe Simba na Yanga. Tufanye Simba na Yanga. Weka mchango wako hapa. Tumalize hivi.
Simba na Yanga. Yaani nichague napeleka huko au huko.
Mchango wako unapeleka wapi?
Sasa
Ni project za viwanja hivi.
hii ni 500. Sio hela ya mwisho hii. Hii inagawika.
Material ya 250 uwanja ukamiliki.
Mimi shida yangu ni kusupport. Mimi sitoi fedha kwa ajili ya kukamilisha.
Sharti project moja ikamiliki. Sharti project moja ikamiliki.
Mimi sipendi nikwambie. Mimi nimekaa darasani.
Sawa. Kuna 150 hapo.
Nimeambiwa
Ambayo haigawanyiki. Inabidi tafute 50 hapo ambayo haigawanyiki. Hii 500 inagawanyika mara mbili, Sheikh.
Mimi nimekaa darasani
Tafute 50. Tafute 50. Hiyo 100 inagawanyika mara mbili.
nikaambiwa call it off. Yani mwandishi wa habari bora zaidi ni yule ambaye yuko na objectivity.
Hii 500 inagawanyika, hii shilingi 50 kwa moja igawanyiki.
Yuko na objectivity. Mimi ni stakeholder, sio? Mimi ni mdau wa mpira.
Sahihi.
Lakini ukiacha udau wa mpira, mimi ni mwandishi kwa maana ya taaluma, na taaluma yetu haituambii tuwe na bias, hatuambii tupendelee upande wowote. Kwa hiyo taaluma inanikataza kuwa na upendeleo, inaniambia niwe na objectivity. Objectivity maana yake kuwa na mzani sawa unaofanana. Kwa kuzingatia taaluma yangu, hii 50 inagawika, kuna 25 mbili humu zinatoka. Naweza nikaa hapa hawa na hawa.
Hamna shilingi 25, Sheikh.
Kama haiwezekani naweza nikaichukua.
Hamna shilingi 25, Sheikh.
Kuna kitu kinaitwa veil of ignorance katika journalism, kuvaa kinyago cha ujinga.
Haitumiki.
Maana yake katika hawa wawili nimpe mmoja yeyote yule. Kwa hiyo nitafunika macho, alafu nitapiga ana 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 do le, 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 pale itakavyoangukia kwa nitaweka.
Aweka sasa.
Siwezi kuweka. Niweke unikamate. Siwezi kuweka.
Anapiga na weka.
Siwezi kuweka. Siwezi kuweka kwa sababu hizi timu sina interest nazo. Yeah, yani hapo ungeniambia Namungo na Simba ama Namungo na Yanga, ningeweka kwa Namungo first, niambie.
Basi sawa. Turushe juu. Itakapodondokea inshallah hapo. Turushe.
Haiwezekani. Mimi hela yangu siwezi kuirusha.
Hapo sasa ukirusha sio wewe.
Hela yangu siwezi kuirusha.
Ukirusha sio wewe umeweka. Ni bahati nasibu.
Hela yangu mimi siwezi kuirusha. Kwa hiyo nataka ndio upande afu ndo ufanyeje yani?
Hapana, wewe rusha.
Oh, tunakubaliana.
Tunakubaliana.
Hapa.
Hapo.
Huko timu gani?
Simba.
Kwanza ina haja kujua, mimi narusha tu.
Ah, okay.
Huko Simba, okay. Huko Simba, huko Yanga. Kichwa na mwenge.
Twende, rusha, rusha.
Hapa, si ndio?
Unaweka katikati sasa hapo, unarusha unaweka katikati, Sheikh.
Kwa hiyo sasa kurusha ni kufanyaje? Nikitupa hivi sitaondoka.
Au tufanye hivi, simple. Amezungumza vizuri pale Bwana Ruge. Kichwa mchango huu utakuwa umeenda Simba.
Kwa nini kichwa Simba?
Huyu mnyama mchango utakuwa umeenda Young Africa.
Hawana dogo hao, watakuuliza kwa nini kichwa Simba.
Turushe.
Mimi nawajua hawa.
Turushe, turushe, turushe tumalize, turushe. Turushe. Project una support michezo.
Sasa inabidi unipe nikiwa sioni iko upande gani.
Ah, okay. Narusha mimi sasa. Hii hapa.
Tayari.
Huyo. Akisha adondokea hapa.
Hapa naachia.
Twende.
Oa, mimi sina timu hizi.
Moja.
Mimi hizi timu sina hata moja.
Sawa, moja. Mashallah, Simba.
Ah, imeenda kwa Simba.
Imeenda kwa Simba.
Da, sawa wataumia. Hawa tunawasaidiaje?
Ndio bahati yao. Ndio bahati yao.
Basi tutawamalizia Simba hawa, lakini tutawaambia Simba mkimaliza na nyinyi tuwachangie na huko ya.
Tuwachangie huko. Nimekupata.
Yeah.
Nimekupata.
Nashukuru sana.
Au tumepatana.
Mimi sijakuelewa labda.
Basi asante.
Okay, jana huyo.
Nirudishie. Gharib, nikushukuru sana kwa wakati wako binafsi, nimejifunza vingi, nimeenjoy na matumaini yangu kwamba hata mtazamaji ambaye ametazama hichi tulikuwa tunazungumza tangu tumeanza mpaka ukomo atakuwa amefurahi kama vile ambavyo mimi na wewe nimefurahi.
Jazakallahu khairi, na mimi nashukuru kwa kunikaribisha hapa ya studio nzuri ya kunikaribisha hapa kuja kufanya hiki ambacho nimekifanya. Ni sehemu mojawapo ya kuheshimu kuhusu mimi. Najua kuna watu wengi pengine mngetamani kuwaita au wangetamani kuitwa, lakini haijawa fursa kwao, imekuwa kwangu. So alhamdulillah, nashukuru na Mungu awajalie, awazidishie, mfike mbali zaidi ya hapa.
Umetuheshimisha.
Mmeniheshimisha.
Asante. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Mpenja TV ambaye ulikuwa na sisi tangu tumeanza mpaka kufika ukomo kwenye vyote ambavyo tumezungumza leo. Ambacho nimegundua kimoja kwenye hizi karatasi zote ambazo zina majina ya hawa wachezaji ambao Ghalib wamechambua hapa na kuelezea wasifu wao na uwezekano wao kubaki Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu unaofuata, wote wamesalia, hakuna mchezaji ambaye ameondoka kwa mujibu wa Gharib Mzinga, Kilwa Finest. Tangu tumezungumza mpaka tumemaliza, binafsi nimefurahi, nimejifunza mengi na wewe pia utakuwa umefurahi na kujifunza kweli kweli kile ambacho umekisikia hapa. Nguvu kubwa tunapewa na Mpenja Baba Shop pasina kuwasahau NBC Bank, wadhamini wakuu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wanakuambia shinda mechi zako kupitia NBC na wao wakupe huduma bora yenye hadhi na kiwango cha kimataifa kwa kukutimizia ndoto zako. Picha na kupa Olivin Trend yenye angavu na ubora kweli kweli. Siku njema.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, Tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.